Kama kanisa tunasema CBC imewekwa rasilimali nyingi, na tusiwe nchi ambayo tuna waste rasilimali ambazo tunaiweka. Kwa hivyo langu ni kusema tungetafuta namna na mbinu zote tuhakikisha kwamba ile mpango ambayo iliwekwa iweze kufaulu, baada ya kusema tuifunje, maana tutakuwa tunaipeleka nchi hii hasara. Tunaanza jambo moja, tumefanya training nyingi sana kwa walimu, tumefanya training kwa wale ambao watakuwa na handle, tumebadilisha vitabu vyote, syllabus yake, na itakuwa vigumu kwenda mbele na kwenda nyuma. Langu ningekuwa ninaona ya kwamba tungetafuta vile inaweza kufanya kazi. Kama kuna mambo ya kurekebisha turekebishe, lakini tusiseme ya kwamba tuiondoe kabisa, maana tutakuwa tunasonga mbele tunarudi nyuma na tutakuwa kama watu ambao hawana mwelekeo. Kwa hivyo langu ni kusema tutafute namna na mbinu ambayo tutafanya CBC fanya kazi na tuangalie kama kuna mahali ambayo inataka marekebisho, turekebishe hayo na tulenge mabadiliko haya madogo. Lakini tukisema tuanzie tena zero na tumeweka rasilimali nyingi sana hata ya ujenzi na matayarisho katika mashule, na najua sio serikali tu aliweka rasilimali, hata taasisi za kibinafsi na za dini na za kanisa wameweka rasilimali wakijenga zile mashule ya junior high school na madarasa yake. Kwa hivyo naomba ya kwamba tuweze kuwa si watu ambayo kila jambo mpya ikikuja, kabla hatujaitest na hatujaiona, tunasema ni mbaya tu kwa kusema ni mbaya, kwa sababu tulikuwa tumepiga hatua kubwa. Itakuwa ni hasara sana kurudi nyuma na kuanza tena kama tunaanza upya.